Huu ni msumari wa moto.
Katika majimbo zaidi ya 264 hapa Tanzania, Msumari wa Moto unakuwa unazunguka pia kuchungulia kila jimbo kwa kadri ambavyo fursa inapatikana. Na miongoni mwa wabunge wa majimbo leo tunaye mbunge kutoka jimbo la Mikumi. Jimbo hili la Mikumi pale Morogoro ni jimbo ambalo pia limekuwa wakati ule mwakilishi wake akiwa Joseph Haule, Profesa J alikuwa akilitaja kama jimbo ambalo wanaishi wanyama na binadamu. Na mimi nikashangaa sasa wakati huu, wakati watu wanahamishwa Ngorongoro, Bwana Zungu, nikawa nasubiri kuona mchango wa mbunge wa Mikumi Dennis Londo kwamba na yeye, kwani pale Mikumi binadamu hamjazidi kwenye eneo la wanyama kama ambavyo kule Ngorongoro sasa hivi kuna utata, inabidi watu wapungue, ikibidi watolewe pale wakapatiwe maeneo mengine.
Mikumi kimya.
Hakuna tatizo kama hili Mikumi ambako tunaambiwa binadamu na wanyama wanaishi pia.
Kwa kimsingi actually Mikumi hatuna tatizo kwa sababu ya jiografia ya Ngorongoro imetofautiana sana na jiografia ya Mikumi. Tuna changamoto kwenye baadhi ya vijiji kwenye masuala mpaka kati ya hifadhi ya Mikumi na vijiji, wapi mpaka unaishia wa hifadhi na wapi mpaka wa vijiji unaanzia. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo kuna migogoro kati ya TFS na vijiji. Lakini kwa ujumla wake hatuna mgogoro wa aina ya Ngorongoro kwamba kuna watu wengi ndani ya hifadhi, kwa sababu issue pale ni mipaka, lakini sio idadi ya watu ndani ya hifadhi.
Mikumi pako vizuri kabisa.
Mikumi pako vizuri kabisa. Pako vizuri. Ukiondoa hizo changamoto za mipaka ya hifadhi na vijiji, ambayo namshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameonyesha kwa kweli jitihada za wazi kabisa kuhakikisha kwamba migogoro kati ya vijiji na hifadhi, kati ya vijiji na maeneo ya serikali na taasisi za serikali inaenda kutatuliwa. Wiki iliyopita alituma mawaziri zaidi ya 7 mkoani Morogoro, kumradhi, kwa ajili ya kuzungumza na viongozi wa serikali ili kupata suluhu ya kudumu ya mipaka kati ya hifadhi na vijiji. Na huu ni mwendelezo wa kile ambacho kinaitwa ziara ya mawaziri 8 ambao walikuwa wamezunguka sehemu mbalimbali ya nchi yetu kwa ajili ya kufanya mazungumzo na wananchi, taasisi, lakini pia na viongozi kubaini chanzo cha mgogoro wa mipaka, lakini pia kutafuta suluhisho la kudumu. Kwa hiyo jitihada hizi za rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan tunaona zinaendelea sasa hivi, na naamini kabisa na nimepata taarifa kwamba tuko vizuri na tunaenda kupata suluhu ya uhakika.
Yeah. Kwa ambao hawamfahamu vizuri Dennis Londo, mbunge wa jimbo la Mikumi, kwa sababu ni mbunge mpya ambaye ametokana na uchaguzi wa mwaka 2020, alikuwa anatajwa kama ni miongoni mwa wanasiasa wenye degree nyingi, Bwana Zungu. Juzi hapa alitokea yule Profesa Mafenga ambaye yeye ana degree 9 na watu wakamzonga sana, degree 9 zote za nini?
Ala.
Sasa nikaambiwa Dennis Londo yeye ana degree 4, lakini sasa hivi anasoma degree ya 5.
E bwana.
Na mimi nikasema tukizungumza naye tutamuuliza degree hizi zote ambazo amezichukua, nini ambacho kinakusukuma kwenda shuleni? Kuna watu ni wabishi kwenda shuleni, yani anapomaliza shule anashukuru sana, lakini wewe unaendelea kwenda shuleni. Na wakati napitia CV yako kwenye website ya Bunge pia nikawa naona una masters nyingi, yani ile elimu ya masters umeisoma masters nyingi katika maeneo mbalimbali. Nini kipo kwenye msukumo wa wewe kusoma degree nyingi 4 na sasa hivi unasoma ya 5?
Kwanza ni kiu ya kukusanya maarifa. Kwa sababu wanasema kwamba kusoma ni kuelimika. Na najiona kwamba nilipata bahati kwa sababu nilienda nchini Finland baada ya masomo yangu ya kidato cha 6 Tanzania, na kule kwa wenzetu wanatoa fursa ya masomo kwa mtu yeyote, ilikuwa ni bure. Ya, na swala hilo lilinipa incentive ya kupenda kusoma, na nilisoma kwanza baada ya kumaliza masomo yangu ya shahada ya kwanza Nikaenda Denmark chuo kikuu cha Aalborg kwa ajili ya masters ya maendeleo ya kimataifa, na nilipomaliza pale nilipata fellowship kwenye shirika la Umoja Mataifa ambalo linashughulikia madawa ya kulevya na makosa ya jinai, wanaita UNODC. Ya, na nilipomaliza pale nikapata scholarship ya kwenda kusoma Gothenburg, Sweden, masters nyingine ya Global Studies and International Social Work, na nikarudi Finland. Niliporudi Finland nikapata na bahati ya kuajiriwa kwanza na halmashauri ya jiji la Espoo, kufanya kazi na wahamiaji kwa ajili ya kuwafanyia integration katika society ile. Lakini baada ya muda mfupi kama miezi 6 hivi nikapata bahati nyingine ya kuajiriwa kama lecturer wa university pale. Sasa nilipoingia pale kama mhadhiri wa chuo kikuu, moja ya masharti ya kuwa mhadhiri kule ni kuchukua masomo ya uzamili kwenye ufundishaji, kwamba ni lazima usomee ufundishaji. Kwa hiyo wakati naajiriwa, hiyo ilikuwa ni moja ya condition. Kwa hiyo ikanilazimisha kwenda kuchukua masters ya tatu kwa ajili ya ili ni fulfill hiyo condition ya mwajiri. Lakini ukishaingia kwenye masuala haya ya utafiti, basi unalazimika kuzama kwenye utafiti, na ikanisukuma kwenda kuchukua shahada hiyo ya tano kwenye masuala ya sera za jamii, ambayo ndo naendelea kupambana nayo sasa hivi.
Na utafiti umefanya hapo, tusaidie. Kuna mjadala sasa hivi juu ya elimu yetu ya Tanzania. Wengine wanasema madarasa yapunguzwe, kila mtu anasema lake. Kwa uzoefu wako na kwa kisomo ambacho unacho, maoni yako ni yapi kwenye elimu yetu? Ibaki kama ilivyo ama tubadilishe mfumo? Ikaje kaje? Wewe umeenda nchi za watu, umesoma, umeona namna ambavyo elimu yao ipo. Hapa kwetu tunakwama wapi?
Siwezi kusema kwamba tumekwama, kwa sababu elimu ni kitu endelevu, na elimu ni maarifa ambayo unampa binadamu ili apambane na mazingira yake. Kwa hiyo kile ambacho tunataka, malengo ya nchi yetu, kwamba tunataka twende wapi. Kwa hiyo yale malengo yetu ndio ambayo tunaenda kuyapa tafsiri kwenye mitaala ya elimu yetu, ili vijana wetu wanapomaliza elimu yao tunajua kabisa kwamba watatoka na maarifa fulani ambayo yanaenda kusaidia taifa letu kufikia katika level fulani. Kwa hiyo utakuta elimu ya msingi ni ile ya kuondoa ujinga, kwa maana ya kujua kusoma, kuandika, kuhesabu.
Miaka 7. Miaka 7.
Yes, lakini pia maarifa ya nyumbani. Ukiangalia katika mitaala yetu inatufundisha pia elimu ya kujitegemea, ni sehemu ya mitaala ya elimu yetu. Kwa mfano mbinu za kilimo, namna gani ya kupanda, namna gani ya kupalia, unaona. Kwa hiyo mbinu mbalimbali za kujitegemea, elimu ya kujitegemea tulikuwa tunafundishwa shuleni, kumpa basic skills huyu mtoto ambaye yuko kwenye elimu ya msingi, ili anapotoka pale awe anajua ABC za kwenda kusurvive akienda mtaani. Kwa hiyo uliponiambia kwamba tumekwama, sioni kama tumekwama. Tunahitaji maboresho, ndio, kwa sababu dunia inabadilika na sisi sio kisiwa.
Maeneo gani unaona tuboreshe? Profesa Kitila Mkumbo alizungumza hivi karibuni kuhusiana na eneo la uboreshaji wa elimu yetu, akagusia mpaka suala la vijana kutokufundishwa masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Hawajui hata date ya kwanza wakitoka inabidi wafanyeje. Akasema kuna haja elimu yetu iache tu kwenye kuambia watu kuhusiana na Pythagoras, kuhusiana na desimali na kadhalika. Tuingie kwenye mambo mengine ambayo ni practical, ili vijana wetu wakitoka shuleni wanakuwa na elimu sio tu ya darasani, lakini elimu ya huko nje ambako kuna maisha ya kawaida yanatakiwa yaendelee.
Actually, mila na desturi zetu zinatoa hiyo room ya practical education, kwa maana hata ya mahusiano. Kwa mfano hizi jamii za pwani zina mila zile za mtoto kufundwa, kunemwa, kuwa mwali, kuwekwa ndani. Kule anafundishwa haya maisha ya kawaida, changamoto zake, changamoto za mabadiliko ya mwili wake, nini ategemee kutokana na mabadiliko ambayo yanatokea kwenye mwili wake, kwamba anaenda kubadilika. Kwa hiyo mabadiliko hayo yataenda kumpa changamoto moja mbili tatu, na yeye anapaswa kupambana nazo Kwa njia moja, mbili, tatu. Kwa hiyo mila na tamaduni zetu zilikuwa zinatoa hiyo elimu. Sasa hivi tunaweza kuona kwamba ni changamoto kwa sababu wananchi wengi wanaishi mjini, lakini pia kuna utandawazi. Sasa katika utandawazi, dunia yote sasa hivi iko kwenye smartphone, iko kwenye tablet, iko kwenye kompyuta. Na elimu nyingi sasa hivi hatutegemei tena itoke kwa shangazi ama mjomba ambao walikuwa na wajibu wa kuwafundisha wapwa, umeona. Kwa hiyo na watoto ndani ya familia. Katika hali hiyo unaona kabisa kwamba jukumu hili wamepewa walimu kuwafundisha, kwa sababu huko ndiko watoto wanatumia muda mrefu. Kwa hiyo naona kwamba sio kwa sababu elimu yetu imekosa hiyo aspect, lakini nachokiona ni kwamba mabadiliko makubwa ya dunia katika huu utandawazi yanatupelekea kuongeza mahitaji ya kuangalia maeneo kama hayo ambayo kimsingi kwa mila na desturi zetu yalikuwa hayaongelewi kwenye mashule.
Yeah. Kuna mjadala pia wakati Zungu anakuja hapo wa wasomi. Wasomi wanatumia muda mrefu sana shuleni, wanasoma, alafu baadaye tunawatumia wasomi wetu kurithisha maarifa walioyapata shuleni kwa kizazi kinachofuata. Lakini kumekuwa kuna wimbi la wasomi kuacha ile kazi ya kufundisha na kuingia kwenye siasa, ambapo kuna watu wanakosoa, wanasema hii ni dosari. Tunaandaa profesa mmoja kwa muda mrefu, afu profesa akishapata maarifa yake anakimbilia kwenye ubunge. We ni miongoni mwa wasomi hao ambao wameandaliwa kwa muda mrefu, scholarship nyingi sana umezipata ili yale maarifa uje urithishe vijana waliopo mashuleni, lakini umekimbilia kwenye ubunge na sasa hivi ni mbunge wa jimbo la Mikumi, nafasi ya kufundisha inakuwa finyu kidogo. Hauoni kama wasomi wanawafanyia ukatili wananchi ambao wameshiriki kwenye kuandaa kwa muda mrefu waje kurithisha maarifa, lakini wanakimbilia kwenye siasa?
Yeah. Kwanza naomba nizungumze kwamba sijawahi kufundisha katika vyuo vya hapa nyumbani. Nilikuwa nafundisha nchini Finland tangu 2008 mpaka 2013, then nikapata ajira kama mshauri wa masuala ya sera kule nchini Cambodia, ambapo nilikaa mpaka 2016. Niliteuliwa nikiwa kule kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero. Kwa hiyo niliacha kazi kule kuja kufanya kazi kama mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero hapa nyumbani. Na interest ya kuingia kwenye siasa nilipata kwa sababu ukirudi huko nyuma, huwa napenda kutumia quotation moja ya mwalimu. Alikuwa anasema kwamba yule ambaye alipata nafasi ya kwenda kupata elimu ni sawasawa na kijana ambaye ametoka kwenye kijiji chenye njaa akapewa chakula ambacho ni akiba yote ya kile kijiji ili aende akaemee katika nchi ya mbali ambako kuna chakula. Sasa akikaa huko manake amekisaliti kijiji chake. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Kwamba education ni privilege, ni upendeleo ambao tunaupata kwenda kukusanya maarifa mbali ya huko sehemu mbalimbali, lakini unaporudi nchini kila sehemu ya hii nchi inahitaji maarifa. Kila sehemu, iwe bungeni, iwe shuleni, iwe kwenye taasisi, iwe ofisini, na haijalishi uko wapi, as long as kwamba unatumia maarifa yako kwa ajili ya kutoa mchango wako kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Bwana Chazi, nataka tumpeleke Mikumi pale. Atuambie wakati unaingia kuwa mbunge mwaka 2020 ni mambo yapi ambayo uliyakuta ni magumu ambayo wananchi wa Mikumi waliteseka nayo kwa miaka 5 kipindi jimbo likiwa chini ya Chadema?
Nachoweza kusema ni kwamba nisingependa kuizungumzia Chadema, ningependa kuzungumzia kero za wananchi.
Kuna zile kero za msingi ambazo hata kwa miaka 5 iliyopita hazikuweza kutatuliwa.
Yes, ndio. Ndio. Moja ya maeneo ambayo yalikuwa na kero kubwa ni tatizo la maji ya kwenye miji mikubwa ya jimbo la Mikumi, kama Mikumi kwenyewe kama kata, kama Masanze, lakini pia hapa Ruaha na Kidodi na kule Ruembe. Kulikuwa na shida kubwa sana ya maji.
Ambayo nashukuru Mungu kwa sababu hivi karibuni tumezindua mradi mmoja wa maji kule Msimba ambao unaenda kutoa maji katika vijiji vya Ng'apa, Miomboni mpaka huku Mikumi, karibu na Mikumi. Lakini pia tunaenda kuanzisha mradi mmoja mkubwa pale Mikumi wa zaidi ya shilingi bilioni 3 ambao unaenda kutumia chanzo cha mto Madibila kwa ajili ya kutatua shida kubwa ya maji pale Mikumi. Na inshallah natumaini by kwenye mwezi wa 12 asilimia 95 ya wananchi wa Mikumi watakuwa wamepata maji safi. Na hivi tunavyozungumza mitambo iko tayari site pale Kidodi kwa ajili ya kuanza mradi mkubwa wa maji ambao unaenda kuwa na thamani ya shilingi zaidi ya bilioni 4 ambao unaenda kutatua kero ya maji pale Ruaha, Kidodi na Ruembe. Utaenda kutumia maji ya mto Tundu ambayo yanatokea katika milima ya Udzungwa kule Vidunda. Kwa hiyo shida ya maji kwa maeneo hayo inaenda kutatuliwa, lakini miezi michache iliyopita tulipata wafadhili kutoka Marekani ambao wamechimba visima visiopungua 50 virefu katika kata za Kilangali. Kule kuna vijiji kadha Kivungu, Kilangali kwenyewe na baadhi ya maeneo, lakini pia kuna Tindiga, Masanze, Zombo na Ulaya wamepata bahati ya kuchimbiwa hivyo visima virefu zaidi ya 50 ambavyo vinaenda kutatua kero ya maji kwa asilimia zaidi ya 80. Lakini eneo lingine bonde lile ni la kilimo, na kilimo kikubwa ni miwa na mpunga, na eneo kubwa ni kule Ruhembe ambako kulikuwa na shida kubwa sana ya kivuko. Lakini natumaini kwamba tumeenda kutatua hiyo shida kwa sababu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alipata kuifahamu hiyo shida na ametoa zaidi ya kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa daraja ambalo litaunganisha Ruhembe na barabara kubwa Kidodi. Badala ya watu kuzunguka kilomita 30, sasa daraja likamilika, watu watavuka kwa kilomita 2 tu, ambayo inaenda kupunguza gharama ya uzalishaji na usafirishaji wa pembejeo na bidhaa za mazao kutoka mashambani kuja barabarani. Lakini kuna kata ya Vidunda ambayo iko milimani, ni kilomita kama 5 hivi, lakini ndio inalisha bonde lote la Ruaha Mikumi mpaka Morogoro kwenye masuala yote ya vyakula na mboga mboga. Lakini palikuwa hapafikiki, hakukuwa na barabara. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nikifika pale lazima nipande na pikipiki kwenda kwenye ile kata. Watu walikuwa wanabeba tenga kichwani kushusha bidhaa. Lakini nafarijika kusema kwamba serikali yetu imetoa kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 1 ambazo zinaenda kutengeneza barabara hii ya kilomita 5. Kwa hiyo pengine inshallah ndani ya miezi 6 kuanzia sasa bidhaa zile za mboga mboga na vyakula sasa zitakuwa zinashushwa kwa usafiri wa gari. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo naweza kusema kulikuwa na changamoto kubwa kwa wananchi ambazo ndani ya huu muda serikali yetu imeweza kufanikiwa kuzijibu.
Tumekuwa tukishuhudia serikali inaingia kwenye mahangaiko mara kadhaa ya uhaba wa sukari, kudhibiti bei ya sukari, na bei ya sukari inakuwa inaenda juu sana, na bado hatuna uwezo wa kuzalisha sukari ambayo inatutosha sisi kama taifa mpaka tuingize nje ya nchi. Baadhi ya watu wanatushangaa kwa sababu tuna wakulima wa miwa maeneo mengi nchini. Sehemu ulipokuwa mkurugenzi wewe Kilombero, kuna mashamba makubwa sana ya miwa. Lakini kwenye jimbo lako pia Mikumi kuna wakulima wa miwa wengi na pia kuna kiwanda pale cha uzalishaji wa sukari. Tunakwamaga wapi kama taifa? Kwa sababu jambo hili tarajiwa kwenye miaka 60 ya uhuru tuwe tunajitosheleza kwa sukari yetu wenyewe, sababu maeneo ya kulima tunayo, wakulima wapo. Nini kinatutatiza?
Kwanza nikiri kweli kuna changamoto kubwa, kuna deficit nakisi ya sukari ambayo mahitaji ni makubwa kuliko uwezo wa viwanda vyetu kuzalisha sukari. Lakini pia naomba nielezee hapa nikiri kwamba kuna jitihada za makusudi za serikali. Kwa mfano, umeulizia changamoto za jimbo la Mikumi. Moja ya changamoto kubwa ni uwezo mkubwa wa wananchi kuzalisha miwa, lakini uwezo mdogo wa kiwanda kutumia malighafi hii ya miwa ambayo inazalishwa na wananchi kwa ajili ya kusaga kupata sukari. Na ndio maana utakuta ndani ya mwaka ama ndani ya msimu zaidi ya tani 400,000 zilikuwa zikiharibikia mashambani, kwamba kwa sababu uwezo wa kiwanda ulikuwa ni mdogo, ile miwa inakosa soko ndani ya kile kiwanda. Kwa hiyo hiyo imeleta changamoto kubwa za ukosefu wa masoko ya miwa, ili hali wananchi wanahitaji sana sukari katika nchi hii, lakini wakati huo kuna nakisi kubwa ya sukari. Lakini naona kwamba kuna jitihada za makusudi za serikali ambaye ni sehemu ya mbia wa kile kiwanda cha sukari cha Illovo, kwamba kuna upanuzi mkubwa wa kiwanda ambao unaendelea sasa hivi pale Illovo, na upanuzi huu ukikamilika ndani ya miaka miwili ijayo, basi shida ya sukari ndani ya nchi itakuwa imekwisha kabisa, kwa sababu kuna kile kiwanda. Lakini hapa Mbigili, Kilosa na kwenyewe pia kunaenda kujengwa kiwanda kikubwa katika ubia wa NSSF nafikiri na Azania Bank kwa maana ya serikali, na ufunguaji wa mitambo kwenye kiwanda kile na uanzishwaji wa uzalishaji wa sukari kwenye kiwanda kile na ukamilishaji wa kiwanda hiki, upanuzi wa kiwanda kwa maana ya Illovo, tunaamini kabisa unaenda kuondoa hii nakisi ya sukari ambayo tunayo sasa hivi.
Yes, Msumari wa Moto kupitia Wasafi TV tupo na Dennis Londo, mbunge wa jimbo la Mikumi kule Morogoro. Tumefanya naye mazungumzo hapo nikiwa na Bwana Zungu hapa. Mimi naitwa Charles William na tumepita kwenye maeneo machache ya jimboni kwake, lakini maeneo machache pia masuala ya kielimu. Tukirejea hapa tutazungumza naye kwenye maeneo mengine ambayo yamesalia ya pale pale Mikumi, lakini pia maeneo ya kitaifa. Bwana Zungu, ni kama una maneno sana na bunge, hasa mbunge yuko hapa, kwa hiyo kama kuna jambo la bungeni utalisema hapa hapa.
Bungeni huko. Tena naye bungeni. Naam.
Huu ni msumari wa moto. Huu ni msumari wa moto.
Tupo Rafiki Dodoma Hotel. Hapa ni sehemu ambayo ina utulivu mkubwa sana kwa mtu ambaye anakuja Dodoma kwa mara yake ya kwanza au ni mwenyeji amekuwa akifikia sehemu zingine, anaweza akafikia hapa Rafiki Dodoma Hotel kwa sababu bwana, kuna ukiacha uzuri wa vyumba, vyakula vizuri, sehemu nzuri ya kupumzikia pale nje, lakini pia vijana wale ambao wamezoea kwamba hawapitishi siku moja bila kufanya mazoezi gym, pia hapa kuna gym Bwana Zungu.
Naam, naam. Safi sana ile gym.
Kwa hiyo hata ile project yako ya kutafuta tafuta kifua unaweza ukaitafutia hapo wakati tunaendelea na misumari ya moto. Sasa tupo na mbunge wa Mikumi Dennis Londo ambaye tulianza kuzungumza naye hapa na tunaendelea na mazungumzo.
Inshallah.
Hapa ni mahala ambapo tunafanya mijadala ya kitaifa, na kabla hatujaenda bungeni ambako Zungu anapataka sana, sijajua ajenda yake ni nini, lakini kwenye jimbo lako pia kulikuwa kuna malalamiko ya wananchi kuchomewa mashamba ya miwa, na jambo hili likawa halipo bayana sana. Wanaofanya ni kina nani, wanafanya kwa msukumo upi, na mmelipatia vipi ufumbuzi wake?
Ni kweli miaka ya nyuma, hasa ukizingatia mwaka 2019 2020, kadhi ya kuchomeana miwa ilikuwa ni kubwa. Siwezi kusema exactly ni kina nani kwa sababu nafikiri ni kazi ya vyombo vya dola kujua nani, kwa sababu ni jinai hiyo. Lakini itoshe tu kusema kwamba tulikuwa na kesi nyingi sana za wananchi kuchomeana mashamba na zaidi ya ekari 9,000 ndani ya msimu mmoja mwaka 2020 ziliteketea kwa moto. Na kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na maelekezo kwamba kiwanda hakikutakiwa kuchukua miwa ambayo imeungua kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mmoja anapounguliwa na shamba haoni kwa nini asimuunguzie na mwenzie. Kwa hiyo hiyo ilikuwa imezunguka ikawa ni crisis kubwa. Lakini ukisoma ilani ya chama chetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulinadi pale Mikumi, ilikuwa mojawapo ni kuimarisha vyama vya ushirika, lakini kutafuta suluhisho la kudumu la changamoto za wakulima wetu. Na kilichokuwa kinafanyika, kulikuwa na madhaifu kwenye muundo na mfumo wa vyama vya ushirika ambavyo ndio vilikuwa na jukumu la kuvunia wananchi. Kwa hiyo kulikuwa na tuhuma nyingi za changamoto za kiutawala ndani ya vyama vya ushirika hasa hivi vya miwa.
Kwa hiyo kulikuwa na watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa kuliko wengine, walikuwa wakipewa upendeleo, lakini kuna watu ambao walikuwa ni wakulima wadogo ambao walikuwa hawana kipato, ambao wanalima eka 2, 3, 4, ambao walikuwa hawavuniwi. Kwa hiyo changamoto ikawa ni kubwa, lakini sisi kama wawakilishi wa wananchi, wizara tulikaa pamoja na wananchi wenyewe, tukaona kwamba ni vyema tukatafuta suluhisho la kudumu. Serikali ikaja na modo, wanasema kwamba vyama vya ushirika kuwa kwa kanda, kwa sababu zamani wananchi wakulima walikuwa wanaruhusiwa kuwa wanachama wa chama chochote cha ushirika. Unakuta ndani ya ekari 50 kuna vyama 10 vya ushirika. Kwa hiyo kwa sababu kila mwanachama anaweza akawa mwanachama wa chama chochote cha AMCOS ya miwa. Kwa hiyo matokeo yake utakuta AMCOS moja inaenda kuvuna eka 5 ndani ya hizi eka 50, wengine bado. Kwa hiyo matokeo yake huyu mmoja akichomewa ambaye AMCOS yake hajafika kumvunia miwa, huyu mwingine anamchomea mwingine. Kwa hiyo ikawa shida. Sasa tukapeleka mfumo mwingine kwamba kila AMCOS iwe inajikita kwenye kanda, ndio inasimamia kanda nzima. Kwa hiyo wanapokuja kuvuna, wanakuja kumvunia kila mtu bila kujali ukubwa wa shamba lake. Kwa hiyo hiyo imetuondolea shida kubwa ya.
Na mna fursa ya gari moshi la mwendo kasi linapita pale kwa lugha ya kukopa treni. Nyinyi kama watu wa Mikumi na wewe kama mbunge, unafikiri kuna fursa gani ambazo mnaweza kuzipata katika hili?
Hii reli ya mwendokasi kwanza itambulike kwamba pale Kilosa inaenda kuwa ni moja ya station kubwa za hii gari moshi. Na kutoka tunaamini kabisa kwamba mwendo kutoka Dar es Salaam mpaka Kilosa ni kama lisali moja hivi, inaweza kuwa na dakika na nusu kabla hujafika huko Dodoma, lakini pia kutoka Dodoma kuja Kilosa ni karibu. Kwa hiyo tunategemea kwamba usafiri inaenda kurahisisha kwa maana ya abiria na bidhaa za kilimo ambazo sisi huku ni wazalishaji wakubwa
Hilo lisali moja unazungumza baada ya kukamilika, itakapokamilika SGR.
baada ya kukamilika hiyo SGR. Lakini pia tunaamini kabisa kwamba tuna mbuga ya Mikumi, na hii mbuga ya Mikumi kutoka pale ambapo kuna kituo kikubwa cha hii gari ya mwendokasi, gari moshi ya mwendokasi ni kama kilomita 20, 25. Kwa hiyo jitihada zetu sasa hivi ni kuishawishi serikali, na naamini kabisa kwamba serikali imesikia na imeshaanza mchakato wa kuangalia possibility ya kutengeneza barabara ya kutoka Kilosa kuingia pale mbugani Mikumi kupitia hapa Tindiga na Kilangali. Kwa maana barabara iliyopo ni lazima upite kutoka Kilosa kupitia kata zaidi ya 5 na ni zaidi ya kilomita 75 ili utokee Mikumi mjini kuingia kwenye geti kuu, kwa sababu kuna geti moja tu sasa hivi. Pamoja kwamba kuna mradi wa Regrow ambao unaenda kutanua mageti mengine, unaenda kuongeza idadi ya mageti, lakini hii barabara hii ikifunguliwa kuja hapa Kilosa itapunguza umbali kwa kilomita zaidi ya 60. Kwa hiyo mtalii anapofika pale Kilosa anaweza akaingia tu akatalii ndani ya kilomita 20, akaingia ndani ya mbuga akatalii, lakini akarudi akachukua hii treni ya mwendo kasi akaendelea na safari. Kwa hiyo tumejiandaa kwenye hilo, lakini pia ujenzi wa reli ya mwendokasi umetuletea baraka nyingine, kwa sababu kuna mashimo makubwa ambayo yalikuwa yanachimbwa kwa ajili ya kokoto kwa ajili ya ujenzi wa hii reli, ambayo tumejaribu kuishawishi serikali kuona namna bora ya kutumia ya mashimo, kwa sababu badala ya kuja kuyafukia tuyaboreshe kwa ajili ya kuwa mabwawa, kwa ajili ya kujaza maji kwa ajili ya uvuvi, lakini pia kilimo cha umwagiliaji na reserve ya maji, ili wananchi wapate fursa ya kutumia maji haya. Pamoja na hayo, ujenzi wa hii reli, kulikuwa na barabara ambayo ilikuwa inahudumia ujenzi wa hii reli, ambayo imeunganisha vijiji vingi sana ambavyo kabla vilikuwa havifikiwi hata na pikipiki. Sasa hivi vijiji hivi unaweza kufikia kwa mabasi ama kwa magari, kwa sababu ndio ile barabara.
Waliokuwa wanajenga ilibidi watengeneze barabara ili watengeneze reli. Yes.
Yes.
Yeah, mimi nilipita kwenye moja kati ya sehemu za ile reli ya kisasa pale Kilosa kwenye ile tunnel ambayo imepita chini ya mlima kama kilomita 1 hivi. Nikatembea pale kwa kilomita 1 mle chini ya mlima.
Ndio.
Na tulikuwa tunazungumza na watu pale, wanasema changamoto ambayo ipo pia kwenye masuala ya reli, kwa sababu kuna ile hii ya zamani Ambayo ipo na kuna hii reli ya kisasa. Watu kule Kilosa na Mikumi kiujumla wameacha wizi wa mataruma.
Kwa kweli kwanza itambulike ile eneo ambalo nalizungumzia linaitwa Mkadage na Munisagala. Lile eneo nikwambia, kabla ya ujenzi wa mwendo kasi ulikuwa huwezi kufika hata na baiskeli, kwamba ulikuwa ili ufike lazima utembee kwa kufuata reli. Huwezi kuamini kwamba leo unaweza ukafika na gari. Kwa hiyo kwetu sisi ni baraka kubwa sana. Ujenzi wa hii reli umefanya hivi vijiji vyote viunganike na barabara kubwa, kwa maana ya kurahisisha maisha ya usafiri wa bidhaa, lakini pia usafiri wa binadamu. Changamoto za uwizi wa mataruma, kwanza ni kosa la jinai. Wizi siwezi kukataa kwamba haupo, lakini ni kosa la jinai na vyombo vyetu vya usalama vinashughulikia pale ambapo inapojitokeza. Na ni tatizo ambalo kutokuwa na uaminifu ni tatizo kubwa kwa baadhi ya watu na jamii hile, kwa sababu inajua umuhimu wa reli ile. Kwa hiyo hawa hawachukuliwi kirahisi. Wanachukuliwa kwamba ni wahujumu wa miundombinu ambayo kwa wananchi ni muhimu sana. Kwa hiyo tumekuwa tumewachukulia hatua, lakini pia tumekuwa tukitoa elimu kwamba unapoiba taruma moja unaenda kuathiri maisha ya watu wengi, kwa sababu hii ni miundombinu ya umma ambayo serikali inatumia fedha nyingi katika ujenzi wake. Kwa hiyo elimu imekuwa ikitolewa, lakini pia tumekuwa sisi wenyewe pia tumekuwa walinzi wa hii miundombinu.
Zungu, twende bungeni.
Kwanza anieleze. Unajua kabla hujagombea ubunge kuna mambo ambayo unakuwa unayatengeneza kichwani kwamba nikiingia bungeni, kiwa mbunge nitafanya 1 2 3 au nitapata 1 2 3. Nieleze ni vitu gani ambavyo ulivitarajia ukiwa mbunge ama ukiwa bungeni utavipata, lakini mara baada ya kuingia unasema kumbe ndo kuko hivi? Hapana kabisa.
Yeah. Kwa labda niseme tu kwamba sikuwa na matarajio makubwa sana. Yeah, sikuwa na matarajio makubwa sana kwa sababu kama nilivyotangulia kuzungumza, kabla ya kurudi nyumbani nilikuwa ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Diakonia, Diaki pale Finland.
Sasa
Yeah, na baada ya hapo nikahamia Cambodia kama mtaalamu wa mshauri wa masuala ya sera za maendeleo. Kwa hiyo kusema kweli sikuwa nalipwa vibaya. Yeah, sikuwa nalipwa vibaya.
kuko vizuri. Ndio.
Yeah.
Bwana Zungu, mbona ya mambo unakuwa na bashasha sana?
Yeah.
Ehe.
Kwa maana kwamba
Kwa hiyo baada ya kuingia
Yeah. Yeah. Kwa hiyo mimi na familia yangu hatukuwa nalipwa vibaya.
matarajio
Yeah, kwa hiyo ilipofika 2016, wakati ule mkeka unatangazwa wakurugenzi, nikakuta na mimi nimo. Sasa ilikuwa inapaswa nifanye maamuzi ya kurudi nyumbani na kuacha kazi kule ama kutoa sababu za kukataa uteuzi kuendelea na kazi kule. Ya, lakini kwangu mimi heshima ya kuteuliwa kuwa mkurugenzi na rais wetu wakati ule marehemu John Joseph Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu, ilikuwa ni kubwa mno ukilinganisha na kipato ambacho nilikuwa nakipata. Ile heshima kwangu ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nilifanya maamuzi magumu. Niliamua kuacha kazi.
ambayo inakupa pesa nyingi zaidi ya ukurugenzi, maana yake unasema hivyo.
Sisemi kwamba ilikuwa inanipa pesa nyingi, lakini nikasema ilikuwa inanilipa vizuri. Yeah, na siwezi kulinganisha na zaidi ya ukurugenzi kwa sababu kuna heshima ya ule uteuzi ilikuwa ni kubwa sana ukilinganisha na thamani ya mshahara ambao nilikuwa napata. Lakini itoshe tu kusema kwamba niliamua kuacha kurudi nyumbani ili na mimi niwe sehemu ya historia ya ujenzi wa taifa langu. Kwa hiyo hata jitihada zangu za kwenda bungeni ilikuwa ni katika mchakato huo huo wa kujaribu kuona kwamba na mimi pia naenda ku contribute kwenye hizi jitihada za ujenzi wa nchi yetu. Kwa hiyo lile ambalo ulikuwa unasema kwamba nilivyoingia kwenye ubunge nilikuwa natarajia ni kwamba kuna mambo mengi nilikuwa nafikiria kwamba nikiwa mbunge naweza nikafanya 1 2 3, lakini unapofika kule unaambiwa kwamba kuna utaratibu. Kwamba ili hiki kitu kifanyike kuna inabidi ifanye moja, ifanye mbili, ifanye. Kwa hiyo kuna utaratibu wake ambao nilipokuwa mkurugenzi kwa kweli nilikuwa nafahamu, lakini sio kwa kiasi kile. Unapoingia kwenye lile jumba, sasa kule sio mtendaji, Kule wewe ni mshauri na kazi yako ni kutunga sheria kwa niaba ya watu, lakini pia kuishauri serikali kwa niaba ya wananchi na kuisimamia serikali kwa niaba ya wananchi.
Kuna watu wanaosema bunge la chama kimoja kutawala zaidi halinogi. Wanazungumza hivyo kwa kuangalia bunge la sasa hivi, asilimia 96, 97 kwenda 98 ya wabunge ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi na wabunge wachache kutoka CUF, mmoja wa jimbo, Chadema mmoja wa jimbo, lakini CUF ukizungumlisha na wale wa Zanzibar wanakuwa watatu, na ACT huku bara hakuna, unachukua tu wale wanne wa Zanzibar, ni wabunge wachache sana. We unaliona bunge hili ni la namna gani? Lina mvuto kwenu nyie wenyewe wabunge kwenye kukamia kuingia bungeni, lakini wananchi wanasemaje kwenye jimbo lako? Wanaona bunge ni zuri tu au unaonaje?
Yeah. Kwa kweli nikizungumza na wananchi wa jimbo la Mikumi wanafurahia kuona vitu vinafanyika. Wanafurahia kuona barabara zikijengwa, wanafurahia wakiona madaraja yakijengwa, wanafurahia kupata uhakika wa soko la miwa, wana uhakika wa kusafirisha mazao yao, wanafurahia kuona shule zinajengwa mpya, maabara zinajengwa mpya. Kwa hiyo kwa mfano jimbo la Mikumi limepata bahati sana. Kwa mfano Mama Samia Suluhu Hassan ametoa milioni 450 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya pale Mikumi. Lakini ametoa milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari pale Mikumi. Ametupatia x-ray machine ya milioni 420 pale Mikumi.
Hayo ni matunda ya mbunge au ni matunda ya Rais Samia?
Lakini
Hapa tupitishe hapo kidogo, kwa sababu kuna watu wanagombania hii kwamba hii imekuja kwa sababu ya mbunge au hii ilikuwa ni mipango ya serikali ambayo hata pangekuwa hapana mbunge ingetekelezwa.
Mimi siamini. Nachoamini ni kwamba rais wetu yeye ndio msimamizi mkuu wa ilani ya chama chetu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kumsaidia yeye katika utekelezaji wa yale yote ambayo ilani ya chama chetu imetuelekeza kufanya. Kuanzia diwani, mimi mbunge, kazi yetu na jukumu letu kubwa ni wawakilishi wa wananchi katika kuhakikisha kwamba serikali inaenda kutekeleza yale ambayo tumeahidi kwa kumsaidia rais. Kwa hiyo chochote ambacho kinafanyika kwenye jimbo langu siwezi kumuondoa rais, kwa sababu yeye ndio mwenye ilani, yeye ndio amekabidhiwa ilani. Sisi kazi yetu ni kumsaidia yeye kuhakikisha kwamba wananchi wanaenda kutekelezewa yale yote ambayo tumewaahidi wakati wa uchaguzi.
Yes, Zungu bwana, dakika zetu zinaelekea mwishoni kabisa. Kwa mujibu wa director Said Wale pale anaonyesha kwamba dakika zilizobaki ni magharibi ya roho, yani haziruhusu hata kuku kumeza punje, lakini unaweza ukauliza swali.
Bwana Wale akunja ndita. Naulize moja la mwisho hapa. Wakati mwingine siasa ni kama mpira wa miguu. Yule mpinzani wako ambaye anakuwepo lazima mchunguze chunguze, ujue ana mbinu gani, yani umfanyie tathmini ili wewe uendelee kuwa bora zaidi na kumshinda. Tunakubaliana kwanza hivyo.
Ndio.
Unauonaje upinzani wa Tanzania?
Yeah. Sasa hiyo inaweza ikajibu sehemu ya pili ya swali lako kwamba nalionaje bunge limenoga ama halijanoga. Sasa na wananchi wanasemaje? Kwa sababu kwanza upinzani ndani ya bunge ni tofauti sana na mpira. Mpira unaweza ukaishangilia timu ya nyumbani hata kama inafungwa kila siku. Unaona? Lakini kazi ya bunge si ushabiki wa mpira. Kwa sababu kazi ya bunge ni kuisimamia serikali kwa niaba ya wananchi. Kazi ya bunge ni kutunga sheria kwa niaba ya wananchi. Lakini kazi ya bunge kubwa zaidi ni kuishauri serikali kwa niaba ya wananchi. Sasa hayo yote, ufanisi wa bunge unaupima kwa hayo mambo matatu. Sasa ukiniuliza mimi, naona kwamba ili bunge ni zuri sana kwa sababu linashauri vizuri sana serikali, lakini pia linaisimamia serikali pale inapopaswa kusimamiwa, na sheria zinatungwa kwa kufuata sheria zote na ushirikishwaji wa wananchi.
Na upinzani?
Sasa swala la upinzani ni choice ya wananchi. Kwa hiyo hilo ni chaguo la wananchi. Tuna uchaguzi 2025.
Wewe unauonaje upinzani? Yaani wewe unauonaje upinzani wa Tanzania chana na bungeni?
Upinzani? Yeah.
Upinzani wa kina Freeman Mbowe, wa James Mbatia, baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wa kina Hashim Rungwe. Unauona wapi upinzani ukitathmini kwamba upinzani uko hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi? Kwa sababu ni washindani wenu, lazima muangalie washindani wenu jinsi wanavyoenda.
Yeah. Nimekaa kwenye nchi ambazo zina practice mifumo ya siasa za vyama vingi. Naweza nikatoa mfano mmoja tu mzuri. Kwa nchini Finland kulikuwa na issue ya Kutoza kodi ya television, tozo ya television. Ile issue ya kodi ya television, vyama vyote vilikaa pamoja, vilikubaliana kwamba hakuna namna, kwamba lazima iwepo hii kodi, lakini tunafanyaje? Vikakubaliana kwamba baada ya uchaguzi, vyama vitakavyoshinda uchaguzi itabidi vianze kuitumia hii sheria ya kutoza kodi ya television. Kwa hiyo nachotaka kusema mimi ni kwamba wenzetu vyama vya upinzani na chama tawala vinakaa kujadili namna gani ya kuisaidia serikali kwenda mbele, kwa maana ya kusaidia wananchi. Na ningependa sana kuona siasa za namna hiyo, kwamba tuna jukumu kubwa zaidi ya kushindana sisi kwa sisi. Jukumu letu kubwa zaidi ni kuwasaidia wananchi na kuhakikisha nchi yetu inaenda mbele, kwa sababu ni nchi yetu wote. Kwa hiyo kila mmoja ana sehemu yake. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake tushirikiane katika kuishauri serikali kwa nia njema kabisa ya kujenga na kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Yeah. Na sio kutake advantage ya mtu ambaye yuko madarakani ambaye anafanya kitu sahihi, unampinga tu kwa sababu wewe lazima upinge.
Kupinga tu kila kitu, manake unasema hivi, la.
Hapana, hapana.
Kwenye jimbo la Mikumi unaloliongoza, ni kitu gani ambacho kinakunyima usingizi kwa sasa hivi na pengine kikikamilika utakuwa unalala usingizi mororo?
Kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba ni matumaini yangu kwamba siku moja vijiji vyetu vyote vitapitika majira yote ya mwaka bila matatizo ya pale ambapo hata kwa kiwango cha changalawe, kwamba mkulima wetu atakuwa na uhakika wa kuzalisha bidhaa za kilimo mashambani na kufikisha sokoni bila matatizo. Ya hilo likikamilika, nitakuwa nimepata amani sana ndani ya moyo wangu. Lakini lingine kubwa, Mikumi ndio njia panda ya kwenda maeneo yote. Na nashukuru serikali imetupatia milioni zaidi ya 250 kwa ajili ya upimaji wa ule mji wa Mikumi. Kwa hiyo natamani kuona Mikumi ya kisasa, kuwa mji wa kisasa, mji wa mfano ambao maeneo mengine wanaweza kuja kuiga mji wa Mikumi.
Bwana, tunashukuru sana kwa wewe ambaye umetufuatilia kwenye Msumari wa Moto wa Wasafi TV tukiwa na mbunge wa jimbo la Mikumi mkoa wa Morogoro, Dennis Londo. Tumezungumza naye mengi kuhusiana na jimbo lake, lakini siasa za kitaifa. Na kwa wale ambao mnatufuatilia kupitia YouTube channel ya Wasafi Media, basi mnaweza kusubscribe. Lakini kama unatafuta mahojiano mengine ya Msumari wa Moto, basi unaweza ukaandika Msumari wa Moto Wasafi TV pale YouTube, inakupa option za interview zingine za Msumari wa Moto ambazo tumewahi kuzifanya. Na hapa ni kisima cha mijadala, tunakukaribisha tena.
Na sisi tutakuja Mikumi
Tutazungumza wakati mwingine pakiwa pana
Karibuni sana, karibuni
kuona hali
jambo.
sana, karibuni sana.
halisi pia. Asante sana.
Takuja pia kule wakati utakapoanza kuwasilisha utekelezaji wa ilani, ripoti ya utekelezaji wa ilani, utakuja huko Mikumi.
Ndio, ndio. Tunawakaribisha.
Lakini kupitia Wasafi TV pia unaweza kuendelea kutazama vipindi vingine. Nilikuwa na Zungu, mimi naitwa Charles William. Asante kwa director Said Wale, lakini asante pia kwa watu wangu wa kamera Abbas Mgaza, Chuma Constantino pamoja na Awabi, na kwenye upande wa sound engineering asante kwa Xavier Dickson Matikila.
Dereva.
Huu ni msumari wa moto.